Lakini pia kuzidi
Twapendana mimi naye, nyie na wao nini? Twapendana mimi na nyie na wao nini? Aye, twapendana mimi naye, nyie na wao nini? Twapendana mimi na nyie na wao nini? Jamani, ubaya hauna kwao wala hauna kabila. Aye, ubaya hauna kwao wala hauna kabila. Oh, wala hauna kituo kutua kila mahala kwa utaratibu mwanadamu ana ila pambe tu. Oh, wala hauna kituo kutua kila mahala kwa utaratibu walimwengu wana ila. Sema nacheka nao, aye, nakula nao, aye, nadaka nao. Pambe si pambe, hatari hatari.
Viongozi wa serikali na vyama vya kisiasa, viongozi wa asasi za kiraia, wadau wote wa maendeleo, waandishi wa habari, wageni waalikwa, itifaki imezingatiwa. Wana semina safi. Utulivu kidogo tunapoenda kutoa risala kwa mgeni rasmi tafadhali. Ndugu mgeni rasmi, awali ya yote nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima na afya njema na kutuwezesha kuwepo mahali hapa kwa wakati huu. Aidha, nitumie nafasi hii kushukuru wewe na familia yako pia kukubali ombi letu la kuweza kufika hapa kushiriki nasi. Tunatambua kuwa umeacha shughuli zako nyingi za kiofisi na umekubali kujumuika na sisi kwenye tafrija hii ya semina ya Think Different. Tunasema asante. Mungu akubariki sana. Kwa dhati kabisa tunashukuru wageni waalikwa wote kwa ujumla wao kwa kusitisha ratiba zao na kuwa hapa pamoja nasi. Kwa heshima na taadhima, kwa niaba ya Umoja wa Vikundi tunawakaribisha wote, karibuni sana. Ndugu mgeni rasmi, ifuatayo ni risala ya Umoja wa Vikundi sita vyenye jumla ya wanakikundi 120. Kwa pamoja tuliona umuhimu wa kufanya semina ambayo itatujenga na kutuweka pamoja kama wanawake. Pamoja na mambo mengine ni kuuthibitishia umma kuwa wanawake wanaweza kuungana na kufanya jambo kwa umoja wao, ikiwemo kupata elimu, kutanua wigo wa biashara, kugusa jamii, kupata fursa mbalimbali kwa umoja wetu. Ndugu mgeni rasmi, malengo ya uanzishwaji wa umoja wa vikundi ni kama ifuatavyo: kufungua kiwanda kitakachomilikiwa na Umoja wa Wanawake wa Mkoa wa Pwani, kukuza kipato na kupanua wigo wa biashara, kuhamasishana kupata maendeleo ikiwemo ajira na ujasiriamali, kuunga mkono jitihada za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mwana. Ndugu mgeni rasmi, mafanikio yaliyopatikana ni mengi, kwa kuyataja kwa kifupi ni kama ifuatavyo. Moja, kutambuana na kuweza kuungana kwa ajili ya kushirikishana fursa mbalimbali. Mbili, kugusa jamii kwa kutoa vifaa kwa watoto wenye ulemavu. Tatu, Kuandaa semina ambayo imeandaliwa na wanakikundi 120 kwa umoja wao. Mheshimiwa mgeni rasmi, siku zote panapo mafanikio hapakosi changamoto. Zifuatazo ni baadhi ya changamoto tunazokutana nazo. Vikundi vingine kushindwa kushiriki kwa sababu mbalimbali, ukosefu wa mitaji ya kufanya biashara kwa wanavikundi, ukosefu wa elimu na ujuzi wa ujasiriamali mfano SIDO na mambo mengineyo. Hitimisho. Ndugu mgeni rasmi, kipekee tunapenda kuwashukuru vikundi sita vya umoja ambavyo ni Strong Women, Sweet Dadas, Super Women 2017, Shining Mothers Group, Pwani Generation Queens Mwanamke Sahihi, Super Women Kongowe kwa umoja huu. Aidha, tunapenda kushukuru kamati ya maandalizi ya tafrija hii inayoongozwa na mwenyekiti wa vikundi sita vya umoja BETTY MSIMBE, makamu mwenyekiti Agnes Hussein na waratibu wakuu Cecilia Lucian, Jacqueline Edward na Maria Msimbe pamoja na hamasa wa umoja Mwavita Swedi. Vile vile tunawashukuru vikundi rafiki ambavyo ni Emco Victory Vikoba, Loyalty Vikoba, Queens with Focus, Together We Can, Pray Women Group. Shukurani za dhati kwa wadau wote waliojitokeza kutuwezesha kuwepo mahali hapa, wakiwemo wadhamini wetu Betty's Liquor Store, Lion Garden, Pink Heart Restaurant, Anie Market, C&M Cocktail, Dream Events, Platinum Beauty, Kibaha Media, Melvin Makeup, Kauye Catering, Apex and Designer, Zamda Cakes, Destin Hall, MC Hawa Events na Mass Beauty. Tutakuwa wachoyo wa fadhila tusipowashukuru watoa huduma wa vyombo vya habari pamoja na wote walioshiriki kwa namna moja au nyingine. Mwisho, tunakushukuru mgeni rasmi kwa kukubali wito wetu na kujumuika na sisi katika semina hii, na asanteni kwa kunisikiliza.
Assalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa imani yangu, kidumu Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Akina mama oye! Umoja wa vikundi vya kina mama oye!
Lakini kwa kupitia Betty na imani kwamba na vikundi vyote anavyoviongoza lazima vitafuata wasifu huo ambao anao kiongozi wenu mkuu. Nawapongeza sana. Nawapongeza sana kwa wazo mliokuwa nalo la kuungana. Nawapongeza kwa kuungana. Hayo ndiyo malengo ya mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Mama Samia Suluhu Hassan kila siku anawaza jinsi ya kumkomboa mwanamke kiuchumi, kijamii na kisiasa. Haya mliyoyafanya, msifikiri kwamba mmeyafanya kimchezo au kimasihara kwa kibaha. Haya mmekidhi vigezo vya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Ilani oye! Ndani ya ilani kumesema kwamba watawawezesha akina mama kiuchumi. Hawawezi kuwezeshwa kiuchumi bila kujiunga, kuwa katika vikundi. Hilo ninyi mshalitekeleza, hongereni sana. Lakini hili pia mmewaonyesha walimwengu na mmewaonyesha wale wanaosema wanawake oye, wanawake oye. Mnajua mie ni mwalimu by profession. Betty Msimbe anajua kwenye nani ya wastaafu kule, si nipo kama mwalimu mstaafu, si ndio? Sasa mwalimu anapoongea anapenda kusikilizwa. Sasa sijui nitumie neno gani ili waweze kusikiliza. Kama wasikilizi, maana yake na wakwaza.
Kina mama oye! Kina mama safi! Raha ya kuzungumza usikilizwe, si ndio eh? Nawaomba kina mama wenzangu, wa kwetu wamepona. Nini madhara ya watoto wetu kuwa hivi? Ni madhara makubwa tunayoyaona sasa hivi kwa watoto na vijana. Wamama wengi tunalia, watoto wetu hawawezi kufanya maamuzi sahihi kwa wakati sahihi. Tujiulize jamani, kila mtu alikotoka mtaani mwake, hajasikia mtoto aliyefanyiwa ukatili? Tumewasikia, si ndio? Hatujasikia watoto wamekataa shule? Tumewasikia. Hatujasikia watoto wanagombana na wazazi wao? Hatujasikia watoto wanaamua kuingia kwenye makundi maovu? Unajua ni kwa nini? Lishe ya watoto wetu sio bora, na inaanza tangu ukiwa na mimba. Wakina mama tunapenda kuwa mamisi, tunapenda kuwa wazuri, si ndio? Lakini ukiwa mjamzito, uzuri unaweka pembeni ili upate mtoto ambaye yuko bora. Sidhani kama mimi na wewe tuna mtoto mdumavu darasani anakuwa wa mwisho, alafu uwe na furaha. Una furaha kweli? Wakina mama ni tuna uchumi mzuri, si ndio? Wengi tuko hapa tumejikomboa kiuchumi kwa sababu tumejiunga kwenye vikundi. Lakini ni watoto wangapi wanakusumbua, unampa hela hawezi kutumia kwa wiki nzima akamaliza, na umemkadiria hela ya wiki. Wangapi? Na wako nyumbani kwetu, hawako kwa jirani. Unamtuma sokoni, umempa bajeti vizuri na umemwandikia, lakini hanunui ulichomwambia. Ni kwa sababu ya lishe isiyo bora. Hayo ni changamoto tulizonazo. Tuje sasa kwetu sisi wakina mama, ni asilimia ngapi tuna uzito uliokithiri? Ni asilimia 43, na uliozidi sana ni asilimia 26. Hebu tujiangalie, kwa nini tunasema uzito uliozidi ni mbaya kwetu? Wangapi leo Sukari. Wangapi leo tuna tatizo la shinikizo la damu la juu? Wangapi leo tuna shida ya misuli na mishipa ya fahamu? Ni wengi. Tunashindwa kufanya kazi zetu za kiuchumi, tunashindwa kwenda shambani kuzalisha, tunashindwa kufuatilia uchumi wetu kwa karibu kwa sababu tu ya lishe duni. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kuangalia lishe yetu kuanzia leo na siku zijazo, ili tukomboe kizazi chetu.
Napenda nichukue fursa hii kuwashukuru sana kina mama wa Kibaha. Mwenyekiti wenu aliponiambia niwe mgeni rasmi nilijitafakari sana. Nikajiuliza amekipima nini kwangu, au kina mama hawa wameona nini ndani yangu? Lakini mimi na imani ni mapenzi yenu. Na mimi ninashukuru sana mwenyekiti, nimepata fursa ya kusimama mbele ya kina mama hawa. Nasema nashukuru kwa nafasi moja ya kuwashukuru kina mama wa Kibaha. Leo mmenialika kama mwenyekiti wa wanawake TUGHE Taifa, lakini shukrani hizi ni za kwenu kwa malezi na kwa kuniandaa mpaka kina mama wenzenu Tanzania nzima wakaniona, wakaona ninafaa kuwaongoza katika nafasi hii kubwa kabisa. Nitakuwa mchoyo wa fadhila nisiposema maneno haya. Huwa nayasema nikiwa peke yangu na nikiwa na wengine, lakini ninaona leo niyaseme mbele yake. Ukuaji wangu na uongozi wangu umetengenezwa na kuundwa na kuwa imara na mama yangu Mwajuma Nyamka. Wengi nikiwaambia hivi hawaelewi, wengi nikiwaambia hivi hawaelewi, lakini nataka niwaambie kina mama wa Kibaha mjini, nilikuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya wilaya nikiongoza vijana, nikitokea kundi la vijana. Nilipomaliza miaka mitano nikamwambia sitaki tena kuongoza wala sitaki chochote chochote. Mwajuma Nyamka akiwa katibu wa CCM wa wilaya ya Kibaha mjini alinifuata nyumbani kwangu akaniambia, unakosea sana, kuna kitu unakipoteza, mimi nimekiona. Nikamwambia, Nyamka mimi? Akaniambia kuna kitu, naomba rudi kwenye ulingo, endeleza mapambano. Na Nyamka nakushukuru sana. Ninaposemaga maneno haya watu wanadhania nasema kwa kujipendekeza. Hapana, umenitengeneza, umenilea, umenifikisha hapa. Sina cha kukulipa zaidi ya kukuambia asante sana. Lakini baada ya kumshukuru Nyamka, pia napenda kumshukuru dadangu Betty, naye kanilea, pamoja na kunilea mtaani kwenye mambo mengine, lakini dada Betty ni mwenyekiti wa TWICO mkoa wa Pwani wa vyama vya wafanyakazi. Mimi nikiwa kwenye nafasi yangu na akiwepo, huwa namtegemea sana na ananishauri, ananiongoza, ananifikisha hapa nilipo. Nakushukuru sana dada Betty. Baada ya kutoa shukrani hizo na kusema hayo ambayo mimi binafsi nikisimama hapa nisipoyasema nitatoka na machozi, lakini nimeisha yasema, sasa nimesimama imara kuongea na nyinyi kina mama wenzangu. Kina mama wenzangu, niwapongezeni sana kwa kazi kubwa mlioifanya. Kazi ya kuungana sio kazi ndogo. Hakuna jambo kina mama tunaweza kufanikiwa bila umoja. Umoja huu unaonesha nguvu ya pamoja, inaonesha mapenzi ya pamoja. Najua mwenyekiti, sio kazi rahisi kuwaunganisha kina mama hao wakasikilizana, wakapendana, wakakaa pamoja. Kwa hiyo nipende kukushukuru wewe pamoja na kina mama hao kwa kuvumiliana. Kina mama hongereni sana sana sana. Pamoja na kuwapongeza, niwapongeze kwa kazi kubwa mnayoifanya ya kuendelea kuwalea wenzetu wenye mahitaji maalum. Kina mama wale wana kazi ngumu.
Wamebeba mimba miezi 9, wamezaa watoto wao, lakini watoto wao wamekuwa wana mahitaji maalum. Lakini wakina mama hao wameonyesha ujasiri wa hali ya juu. Tuna kila sababu za kuwaombea Mungu na za kuwasapoti na za kuwasaidia. Kina mama hawa wana kazi kubwa. Nyie kina mama mnafahamu, mna watoto ambao mmewazaa wazima tu, lakini wanatusumbua, ndio si ndio? Sasa fikirieni wenzenu ambao wana watoto wana mahitaji maalum. Mama yule anatafuta muda wake mdogo tu wa kujitafutia riziki, lakini muda wake mwingi anautumia katika malezi ya mtoto huyu. Sisi tunasema Mwenyezi Mungu awalipe kwa kadri mnavyofanya. Lakini pia nawapongeza kina mama nyinyi kwa kuwa mnaendelea kuwasaidia na kuwapa mahitaji yale ambayo wanayahitaji. Baada ya kusema maneno hayo, pia nichukue fursa hii kuwapongeza kwa kupendeza. Kina mama mmependeza jamani. Kina mama mmependeza, kina mama mnavutia. Kwa hiyo mimi niseme tunawapongezeni sana na nawatakia kila la heri. Umoja huu usife, umoja huu uongezeke. Dada Betty, endelea vikundi vile ambavyo bado havijaungana uviunganishe, na wale ambao wanasuasua usikate tamaa kuwabembeleza. Wako wengi ambao najua wanasua, lakini nakuomba sana Mwenyezi Mungu aendelee kukutia nguvu, uendelee kuwaunganisha kina mama. Kina mama, leo ni siku ya furaha, siku ya kwetu ya kusherehekea. Sina maneno mazuri sana